Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema siri ya Yesu kushinda dhambi. Wiki yetu ni wiki ya mwisho, na kwa maana hiyo tutaangalia kipengele cha mwisho. Haina maana kwamba hayako mambo mengine ambayo yalichangia katika kumfanya Bwana Yesu awe na maisha ya ushindi kila siku, yapo, lakini niliona nichague haya mambo manne ama maeneo manne tuyazungumze, maeneo ambayo naamini mimi na wewe tukiyazingatia basi yatatupa matokeo chanya. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge, nao ukaunganishwa kwenye grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Pia napenda kukupongeza kwa kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza, na kupa hongera sana. Napenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako, kama ambavyo nimekuwa nikisema na nitaendelea kusema kwamba maombi yako ni nguzo muhimu sana katika kazi hii ya kueneza Injili ya Kristo. Na kwa maana hiyo ninakupa hongera sana. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, nao unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, maisha ya watu yaweze kuguswa, maisha ya watu yaweze kubadilika. Kwa hiyo nakupa hongera sana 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 kwa uamuzi huo. Hakika wewe ni baraka kama ambavyo Mungu alikusudia. Kwa hiyo nikupe hongera kwa mtendaji wa neno. Baada ya kusema hayo basi, nataka tupige hatua. Nikukumbushe tu wakati tunaanza somo hili tulikuwa tumejikita katika Waibrania mlango wa 4 na mstari ule wa 14 hadi wa 15. Waibrania 4:14 hadi 15, ambapo anasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, ama tushike sana ukiri wetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hiyo anazungumzia nafasi ya Bwana wetu Yesu Kristo kama kuhani mkuu, kwamba alijaribiwa katika mambo yote lakini pasipo kufanya dhambi. Sasa huko mbele, sijui kama ni somo linalofuata ama somo la mbeleni, tutaangalia nafasi ya Bwana Yesu kama kuhani mkuu. Ni eneo ambalo ama jambo ambalo naona alifundishwi sana kwenye kanisa na Wakristo wengi hawaelewi nafasi ya Bwana Yesu kama kuhani wetu mkuu. Na kwa maana hiyo wanashindwa kwa namna moja ama nyingine kuwa na ujasiri ndani ya mioyo yao na kuweza kufaidi basi hiyo huduma ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaifanya. Kwa hiyo Mungu akijalia basi tutafanya hilo somo na kuangalia nafasi ya Bwana Yesu kama kuhani mkuu. Lakini hapa tunaona ule mstari wa 15 anasema kwamba Bwana Yesu alijaribiwa katika mambo yote lakini pasipo kufanya dhambi. Na kwa maana hiyo tukawa tunajaribu kutafuta na kudadisi na kutafiti kwamba okay, ni mambo gani basi hayo ambayo yalimwezesha Bwana Yesu kuishi maisha pamoja na kwamba alijaribiwa akaweza kushinda dhambi na akaishi bila kufanya dhambi. Kumbuka Bwana Yesu, kama nilivyosema kwenye ile wiki ya kwanza, aliishi kama mwanadamu mwingine. Pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, lakini aliishi kana kwamba sio Mungu. Na kwa maana hiyo akaendesha maisha yake kama binadamu mwingine yeyote. Na kwa maana hiyo tukaanza kutafuta kudodosa siri gani ama mambo gani ambayo yalimwezesha basi akaweza kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Na kwa maana hiyo mambo ambayo naamini tukiyajua na tukiweza kuyafuata na kuyafanyia mazoezi, basi na sisi tutafika mahali tuenende kama Bwana Yesu alivyokuwa akienenda. Kwa hiyo tuliangalia katika wiki ile ya kwanza tukaona kwamba siri yake ya kwanza ilikuwa ni kwamba aliendesha maisha yake kwa kutegemea neema ya Mungu iliyokuwa juu yake. Na katika wiki ya pili tukaangalia kwamba aliendesha maisha yake kwa kuwa amejawa na ufahamu wa haki zaidi kuliko ufahamu wa dhambi. Na wiki ya tatu ambayo ni wiki iliyopita tuliona kwamba alikuwa akimtegemea Roho Mtakatifu. Sasa maeneo yote hayo matatu ni ya muhimu na leo tutaanza eneo la nne, ambalo naamini tukichukua haya maeneo manne alafu tukayafanyia mazoezi, tukayageuza yakawa ni sehemu ya maisha yetu, basi sio tu kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kushinda ama maisha yetu yako juu ya dhambi na maovu yaliyoko duniani, lakini pia tutakuwa juu na katika ushindi katika kila eneo la maisha yetu. Kwa sababu haya mambo manne ni ufunguo wa muhimu sana wa kuhakikisha kwamba wewe unafaidi kile ambacho Yesu Kristo alikifanya, lakini pia zaidi ya yote unakuwa na matokeo katika maisha yako kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa nayo. Baada ya kusema hayo basi nisisitize tena kwamba ni muhimu basi ukarudi ukasikiza ile wiki ya kwanza, ile wiki ya pili na wiki ya tatu. Rudia tena na tena na tena, huku ukimsihi Roho Mtakatifu aweze kukuonyesha na mambo mengine ambayo sikuyataja ama hayakutamkwa ama hayakuzungumzwa katika vipindi hivyo vilivyopita. Usione tu kujifunza mara moja imetosha. Na haswa kama unasikia somo ukaona kwamba ndani mwako bado unawiwa kuona kwamba kuna kitu bado cha ziada unaweza kupata, basi ni vizuri ukarudia kusikiliza. Kwa hiyo wiki hii nataka tupige hatua, na tutakalolizungumza wiki hii kwa namna moja ama nyingine linakaribiana sana ama linashabihiana sana na tulichokizungumza wiki iliyopita. Kwa hiyo tunataka tuangalie siri nyingine iliyomfanya Bwana Yesu akaweza kushinda dhambi ni USHIRIKA aliokuwa nao na Baba. Kwa hiyo tutaandika USHIRIKA NA BABA. USHIRIKA NA BABA. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni siri nyingine ya nne ambayo ilimfanya Bwana Yesu akaweza kushinda dhambi. USHIRIKA NA BABA. Fellowship. Fellowship. Kwa hiyo nataka moja kwa moja tuende kwenye Wakorinto wa kwanza na mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 9. Anasema hivi: Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Anasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa huu mstari umebeba kitu kizito sana, na ukiusoma haraka haraka unaweza ukadhania kwamba anachosema, kwa mfano tafsiri ya Biblia ya Neno walitafsiri kitu ambacho Mungu hajasema ama kitu ambacho hakijasema kwenye huu mstari hapa. Na kwa maana nikikusomea haraka haraka tafsiri ya Neno utaweza kuona tofauti. Hii tuliyosoma hapa anasema kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Tafsiri ya Neno, sikia anavyosema. Tafsiri ya Neno anatafsiri kitu ambacho hakikusemwa. Tafsiri ya Neno anasema hivi, anasema Mungu ni mwaminifu ambaye mmeitwa naye ili muwe na ushirika na mwanawe Yesu Kristo. Unaona? Neno anasema kwamba tumeitwa tuwe na ushirika na kweli tunatakiwa tuwe na ushirika na Bwana Yesu, lakini sicho kinachozungumzwa katika huu mstari. Sasa kwenye huu mstari kitu kinachozungumzwa ni hichi. Anasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu. Kwa lugha nyingine hajasema kwamba tumeitwa ili tushirikiane na Yesu Kristo. Anachosema ni kwamba tumeitwa nini? Anasema mmeitwa na yeye katika ushirika wa mwanawe. Kwa lugha nyingine Yesu Kristo anao ushirika Na huo ushirika tunafahamu ni ushirika kati ya yeye na baba yake. Na kwa maana Mungu ambaye ni baba yake ametualika, ametuita na sisi tuweze kushiriki, tuweze kuingia katika huu ushirika alionao Yesu Kristo kati yake yeye na Baba. Kwa lugha nyingine tumeitwa na sisi tuwe na ushirika na Baba. Sijui kama unaliona hilo rafiki ninachokizungumza. Sasa kwa anasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa ushirika huu unafanyikaje? Ushirika huu unafanyika kupitia Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu, Yesu ambaye ni mwana wa Mungu hawezi kuwa na ushirika na Baba, na Mungu ambaye ni Baba hawezi kuwa na ushirika na Yesu ambaye ni mwana. Si ushirika wao unafanyika katika Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, wazee wa zamani ukisoma wa kanisa, kwa mfano hata wakina Augustine, ukasoma wakina Irenaeus, ukasoma wakina Athanasius, ukasoma wakina Basil, wakina Cyrili na kadhalika, walikuwa wanapenda kumwelezea Roho Mtakatifu kama wanasema bond of love, kifungo cha upendo. Kwa lugha nyingine, ushirika kati ya Mungu Baba na Bwana Yesu ambaye ni mwanae ulikuwa unafanyika kupitia Roho Mtakatifu. Na sisi sasa, mimi na wewe, tumeitwa tuingie katika ushirika. Sasa kabla ya kuuzungumzia ushirika na urefu na mapana yake, nikwambie kitu kimoja, kwamba sababu nakwambia kwamba ushirika kati ya Mungu Baba na Mwana ulikuwa unafanyika kupitia Roho Mtakatifu ama ulikuwa ukiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Tunaweza tukaenda tukaangalia sehemu mbili za haraka haraka. Sehemu ya kwanza ni nizunguke kidogo. Waefeso, ama nitapiga shortcut. Waefeso mlango wa 10 na ngapi? 18 mpaka 19. Waefeso mlango wa 18 hadi Waefeso mlango wa pili, sorry, mstari wa 18 hadi wa 19. Hapa of course inazungumziwa baada ya Yesu kufa msalabani, amefanya amani kati ya watu wa mataifa na Wayahudi, lakini pia amefanya amani kati ya binadamu pamoja na Mungu. Alafu mstari wa 18 anasema, kwa maana kwa yeye nani? Yeye Kristo, sisi sote tumepata njia ya kumfikia Baba, sio kumkaribia, ya kumfikia Baba katika Roho mmoja. Kwa hiyo anasema basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo anasema kwa njia ya Yesu Kristo, maana yake ni kupitia kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo na kupitia kusulubishwa kwa mwili wake ama kuharibiwa kwa mwili wake. Maana yake ule mwili wake ukisoma kwenye Waebrania anasema ni pazia, kwamba mwili wake ulivyosulubishwa na kuchakazwa pale msalabani ni sawasawa na pazia lilivyopasuka. Na kwa maana hiyo njia ya kuingia patakatifu pa patakatifu ipo wazi. Kwa hiyo sasa anasema kwa njia ya Yesu Kristo, kwa maana kupitia damu yake na mwili wake, sisi tumepata kwa Roho Mtakatifu njia ya kumfikia Baba, access to God, access to the Father. Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu basi ndiye anayetuwezesha kumfikia Baba. Sasa yako mambo kadhaa hapa, nitarudia mstari wa 18 na 19 tena. Anasema kwa maana kwa yeye ni Yesu Kristo, sisi sote tumepata njia ya kumfikia, sio kumkaribia, kumfikia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Na kitu cha nataka kuzungumza, of course sio sehemu sana ya somo, lakini ni sehemu yao. Anasema mimi na wewe rafiki, kwa kuwa tumezaliwa mara ya pili, kwa kuwa tunamwamini Yesu Kristo, anasema mimi na wewe tumepata njia ya kumfikia Baba, na kwa sababu hiyo sisi ni wenyeji, sisi ni watu wa nyumbani mwake Mungu, sio wapitaji. Kwa lugha nyingine, ndio maana nilikuwa nawaza sema niende njia ndefu, niende njia fupi, niende njia ndefu, niende njia fupi. Okay. Ngoja ni pause hapa kwanza nikuonyeshe kitu kimoja. Twende kwenye Yohana 14, mstari ambao umezoeleka sana.
Alafu tutarudi kwenye Waefeso hapa. Yohana mlango wa 14. Hii ni bonus tunakupa rafiki, sio sehemu ya somo, lakini saa ingine naona niiseme ili tuweze kuelewa kitu fulani. Anasema hivi, huu ni Bwana Yesu anaongea na mitume. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Kwa hiyo mstari wa pili Bwana Yesu anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Actually tafsiri sahihi ilitakiwa iwe hivi, nyumbani mwa baba yangu mna vyumba vingi. Si? Ukisoma kwenye tafsiri gani? Ngoja nitafute tafsiri moja nione tafsiri tusome, ngoja nitafute tafsiri moja. Maana kuna watu wanatafsiri mstari kidini, kwa hiyo natafuta tafsiri moja ambayo imekamata hicho kinachozungumzwa hapo. Okay, ukisoma kwenye Biblia ya Habari Njema, ngoja niangalie kama itakuwa imekamata vizuri. Kwa sababu kwenye ya Kiingereza imeshika vizuri. Jamani. Okay, Biblia ya Habari Njema anasema hivi. Nao amesema hivyo, wametafsiri kidini nao. Kwa hiyo nisome kwenye Kiingereza yake. Ama nisome kwenye NIV. Biblia ya Kiingereza ya NIV anasema hivi, my father's house has many rooms. Anasema nyumba ya baba yangu ina vyumba vingi. Hiyo ni tafsiri ya New International Version. Nikikusomea kwenye Good News Bible anasema there are many rooms in my father's house. Anasema kuna vyumba vingi katika nyumba ya baba yangu. Sasa kifungu hichi ama mstari huu ndo ambao umekuwa ukitafsiriwa kwamba Yesu ameenda mbinguni kutuandalia nyumba. Na ukisoma mstari hausemi hivyo. Sasa najua wengine mtanuna, mtaanza kuleft group kwa sababu na wanyang'anya tumaini, lakini usiondoke. Nisikilize mpaka mwisho, itakusaidia. Angalia, anasema nyumbani mwa baba yangu, hajasema mbinguni kuna nyumba nyingi, anasema nyumbani mwa baba yangu. Kwa hiyo tukichukua kwenye tafsiri ya Kiingereza, badala ya neno makao inatakiwa kwamba nyumbani mwa baba yangu mna vyumba vingi. Kwa hiyo anasema kwenye nyumba ya baba yake kuna vyumba vingi. Kwa lugha nyingine, kwenye nyumba ya Mungu ambaye ni baba yake na Yesu kuna vyumba. Kwa hiyo nyumba ni moja lakini ina vyumba vingi. Nyumba ni moja ina vyumba vingi. Na Bwana Yesu anasema kwamba nyumbani mwa baba yangu mna vyumba vingi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Kwa lugha nyingine anasema naenda kuwaandalia vyumba. Alafu tatu anasema basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, maana yake vyumba sasa, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Si ndio maana ukiwa umepata mgeni kwenye nyumba, labda mgeni amekuja, saa nyingine utamsikia mwenyeji mmoja hapo anamuuliza mgeni, sasa umeshamwandalia mgeni mahali pa kulala. Maana yake nini? Maana yake amemwandalia chumba, ama amemwandalia chumba pamoja na kitanda. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba kwenye nyumba ya baba yangu kuna vyumba vingi, na kwenda kuwaandalia mahali. Alafu anasema nikishaandaa nitakuja niwachukue, ili mahali nilipo na ninyi mpate kuwepo. Kwa swali linalokuja la msingi hapa ni kujiuliza, je, Bwana Yesu alishakwenda kuandaa mahali? Moja. Lakini mbili, kama alikwisha kuandaa, je, alishatuchukua na kutupeleka hapo alipo ambako ni nyumbani kwa baba yake? Kwa hiyo nataka ushike haya maswali. Kwa hiyo Waefeso 2 sasa inatupa jibu. Waefeso 2, Waefeso 2 mlango ule Waefeso mlango wa pili, nianze mstari wa ngapi? Nianze tu mstari wa 11 ili tuweze kuelewana. Tutaenda mpaka mstari wa 19. Anasema kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
13 anasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Sasa sikia kuanzia mstari wa 16. Anasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ama kuondoa ule uadui kwa huo msalaba. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, msalaba umeondoa uadui kati ya sisi watu wa mataifa, kati ya binadamu kwanza na Mungu, lakini kati ya watu wa mataifa na Waisraeli. Alafu anasema hivi 17, akaja. Unakumbuka kule alivyosema, anasema nikishawaandalia mahali nitakuja niwachukue. Kwa hiyo anasema akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Akaja. Sasa kumbuka Bwana Yesu alivyokufa, ukisoma kwenye Injili ya Yohana utaona alivyomtokea Mariamu. Mariamu alitaka kumgusa, akamwambia usinishike, bado sijaenda kwa Baba. Alafu baadaye akaja akawatokea wanafunzi wake akasema nishikeni, niguse, niguse. Maana yake nini? Kabla, wakati anakutana na Mariamu, alikuwa hajachukua damu yake na kuipeleka patakatifu pa patakatifu, na hivyo kuleta upatanisho kati ya sisi na Mungu, kuleta ondoleo la dhambi, ondoleo la dhambi ambayo ilikuwa imetugubika, sawa. Lakini baada ya kufanya vile anasema nishikeni, niguseni. Maana yake ni ile kazi imekwisha kumalizika, na kwa maana amekwisha kuandaa makao. Sasa alisema naenda kuandalia mahali alafu nitakuja niwachukue ili mahali nilipo na ninyi mwepo. Kwa hiyo mstari wa 17 anasema akaja. Sasa sikia hii. Anasema akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu. 18, kwa maana kwa yeye, yani Kristo, sisi sote tumepata njia ya kumkaribia, ya kumfikia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Nyumbani mwa Baba yangu mna vyumba vingi, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo kimsingi alichokizungumza Bwana Yesu kwenye Yohana 14 kimekwisha kutimia. Tayari sisi ni wakazi, ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Kumbuka Bwana Yesu alisema mtumwa hakai nyumbani, bali mwana hukaa nyumbani siku zote. Na kwa maana hiyo Bwana Yesu amefanya kazi ya kutuleta nyumbani mwa Mungu, na tumeletwa kupitia njia ya Roho Mtakatifu, ambaye ni Roho huyu huyu ndio alikuwa akiwezesha na ambaye bado anaendelea kuwezesha ushirika kati ya Yesu mwana wa Mungu na Mungu ambaye ni baba yake. Kwa hiyo ni Roho huyo huyo ndiye atakayetuwezesha na sisi kuwa na ushirika, sio tu kwamba na Mungu Baba, lakini ushirika na Yesu Kristo, lakini pia na ushirika kati ya sisi na sisi. Kwa hiyo makao yameshaandaliwa. Sasa nasema hiyo nyumba ya Mungu ni nyumba namna gani? Nafurahi kwamba umeuliza. Ukisoma Waibrania mlango wa 3 na mstari wa 6, tuende moja kwa moja kwa ajili ya kuokoa muda. Neno linasema hivi: bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu wa fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Kwa hiyo anasema sisi rafiki ndio nyumba ya Mungu. Sisi ndio makao ya Mungu. Ukisoma kwenye Yohana 14 anasema naenda nyumbani mwa baba yangu mna vyumba vingi, naenda kuandalia mahali ili mahali nilipo ninyi mwepo. Ukienda mstari wa 23 kwenye mlango huo wa 14 anasema mtu akinipenda atashika amri yangu na atashika neno langu, na baba yangu atampenda na mimi nampenda, nasi tutakuja na kufanya makao ndani yake. Kwa hiyo mwanadamu ndio makao na ndio maskani ya nyumba, ya maskani ya Mungu. Na hata kusoma kwenye Efeso hiyo hiyo tulikuwa tunasoma pale 2:22, tunaona kwamba sisi tumejengwa kuwa maskani ya Mungu, nyumba ya Mungu. Kwa hiyo ni kupitia Roho Mtakatifu ndio ambapo Bwana Yesu alikuwa anaweza kufanya ushirika na Mungu Baba yake. Na kwa maana hiyo basi mimi na wewe pia tutatakiwa tujifunze kuenenda katika ushirika huu kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili nini? Ili tuweze kuwa na matokeo yale yale ambayo Bwana Yesu alikuwa nayo. Kwa hiyo narudia tena, Yesu Kristo alikuwa na ushirika na Baba yake, ndio ilikuwa siri yake ya kumpa ushindi, na ushirika huo ulikuwa ukiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Roho ambaye pia tunaambiwa na sisi kwa yeye ama katika yeye tumepata njia ya kumfikia Baba, na hivyo tuna uwezo pia wa kufanya ushirika na Mungu Baba kama alivyofanya Bwana Yesu Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wiki hii ni somo la muhimu sana, tega sikio, tutachambua, tutaenda kwa kina kidogo kidogo. Nitakupa mambo kadhaa ambayo naamini tukijifunza tukayazingatia, utaona jinsi ambavyo tena yale yote tuliyozungumza kuanzia kwenye wiki ya kwanza, wiki ya pili na wiki ya tatu, utaona jinsi ambavyo yanashikana pamoja na ile ambayo tunalizungumza, na utafika mahali na wewe utakuwa una ujasiri kama ambavyo Bwana Yesu anasema ukiniona mimi umemwona Baba, na wewe utaanza kuambia watu ukiniona mimi umemwona Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.